Jambo lako tutalifanya. Ndio kwanza ungenisubiria kwanza nitafute hela kipindi hichi kwanza. Hata siku kadhaa tu afu mimi hilo jambo tutalimaliza.
Sawa, hamna shida.
Tutalimaliza, halina shida, yani nalimaliza kabisa, lakini tu nipe muda.
Sawa.
Leo najua.
Habari zako kaka mkubwa? Salama kabisa.
Wema.
Kwema kwema.
Karibu.
Ah, asante. Kaka, mimi na ujumbe wako.
Kutoka kwa nani?
Yaani ujumbe huu ni kumuhusu shemeji.
Mimi.
Ongea nakusikia.
Mimi ninapokupa ujumbe huu naomba ukae nao afu uchekeche. Ujue kwamba kwenye familia yangu mimi niko vipi. Kwanza ni siri nzito ambayo mimi ninayo kuhusu shemeji yangu.
You think say they wise?
Sijui umenielewa. Kwanza shemeji nimwambie?
Mume wangu, sikiza nikwambie. Huyu kaka alinikutana naye huku chini, alikuwa ananitongoza, nikamkatalia. Sasa nashangaa tena amekuja hapa kutafuta nini?
Unanigeuka sasa.
Sio kwamba nakugeuka.
Nimekutongoza?
Ndio umenitongoza.
Hebu nisikilizeni kwanza.
Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri, subiri.
Nisikilize kwanza.
Anapoelekea siko. Anapoelekea siko. Naomba utulie na wewe sasa unipe muda ili na mimi nikuelezee sasa. Maana yeye ameamua kulimwaga na mimi nataka nilimwage. Naomba nilimwage. Nilimwage? Huyu shemeji nimemkuta kwenye vichaka na mume wa mtu. Na mume wa huyo mume wa mtu huyo alinikimbia.
You think say they wise?
Aliponikimbia nikasema mimi ni kipaza. Silali na kitu.
Mume wangu, sio kweli.
Lazima nitalihafikisha tu,
Usimsikilize. Usimsikilize
Hebu niache
nitalihafikisha.
mume wangu.
kwanza, hebu sikilizeni kwanza.
Ni kweli.
Sikilizeni basi kwanza, sawa? Acheni kunivuruga, sawa? Kwa sababu hivi mnavyovifanya msije mkawa mnachukulia mambo simple simple. Sawa? Kwa sababu wewe unashindwa kukuelewa na wewe unashindwa kukuelewa, sawa? Farida, hili jambo linalozungumzika hapa
Halina ukweli ndani yake mume wangu.
Yesu!
Halina ukweli ndani yake. Haki ya Mungu tena nakwambia.
We shemeji, we shemeji wewe.
Kaka, unataka kuharibu ndoa za watu, si ndio?
Heshimu ndoa yako kwanza.
Unataka kuharibu kaka. Sikiza mume wangu.
Yaani kipaza kinafika mahali pake. Hiki kipaza kinasema ukweli na hakijawahi danganya.
Kaka, utakuja kuua watu na pressure. Utakuja kuua watu na pressure kaka. Samahani.
Ah, pesha sawa, lakini tu iwe familia zimetulia.
Mume wangu.
Sijui unanielewa.
Sikiliza, sikiliza, sikiza mume wangu.
nisikize mwanangu, mimi nishakuelewa.
Sawa.
Farida, nisikize kitu kimoja, sawa?
Sawa, mimi nakwenda. Sawa.
Achana naye, achana naye mume wangu nakuomba.
Sikia mwanangu, njoo chukua hata maji unywe kwanza.
Hapana brother, hapana. Mimi maji na nimeshakunywa. Nimeshakunywa brother.
Wewe Farida, mimi unanichiti.
Yaani kila anachokiongea kina ukweli.
Unanichukuliaje?
Mume wangu.
Nisikilize basi kwanza.
Najua una hasira.
Hivi unajua wewe sio mpumbavu mpaka kufika hapa kueleza mambo kama haya unajua.
Huyu nahisi ana akili, hana akili hana.
Wewe unahisi akili hana mpaka anafika kama hapa.
Kwa sababu nishakutana naye mara zaidi ya mara mbili. Lakini ndio hivyo, siwezi kukuambia kila kitu mume wangu, ila naomba achana naye, tumsikilize.
Yule sio chizi yule.
Niamini mimi mume wangu. Mimi naye tuna kitanda hichi kimoja. Yule achana naye, ni mpitaji tu mume wangu.
Binafsi umenikera, yani umenikera, yani binafsi umenikera. Kwanza umepiga kula.
Ni wewe lazima.
Umepiga kula.
Yeah, oh yeah, fuck you. Oh yeah. Yeah, oh yeah. Yeah, oh yeah, fuck you. Oh yeah.
Mnajua, mnajua. Na mnafanya yenu.
Oh, nani?
Basi punguzeni hizo kelele. Sisi wapita njia huku mnatukera nafsi zetu. Mnatutesa hisia. Ah. Hem, punguzeni bwana.
Oa we nani hapo dirishani kwa watu?
You think say they wise?
Oa we.
Ujumbe ushafika, ni Mr. Kipaza hapa.
Mr. Kipaza nani we, mbuzi wa itima nini? Mtoka hapa babu, utakututia moto ujue mchana huu. We mweu nini? Wengine bwana. Wewe utakutokea nje ujue wewe. Merogwa nini?
Pombe yangu mbona kunywa haraka haraka boy?
Nimekuita unywe pombe taratibu mdogo wangu. Meza taratibu. Namna hiyo. Pombe yangu lazima unywe kwa masharti. Si changu. Hela si yangu.
Hata kama bwana.
Tulia sasa, kunywa pombe mdogo wangu. Kunywa pombe. Kunywa pombe mdogo wangu. Kwa hiyo mdogo wangu.
Ndugu zangu, mimi siwezi kufumbia macho hili swala mnalolifanya hapa. Hii ni asubuhi na nyinyi ndio nguvu kazi ya taifa. Muda kama huu ni muda wa kazi, alafu nyinyi asubuhi kama hii mnakunywa pombe, mmelewa, mpo chakari, ambapo ilikuwa muda kama huu mkafanye majukumu mengine ya kitaifa, mjenge taifa, muingizie kipato taifa letu, lakini leo nyinyi mnakunywa pombe. Sasa mimi siwezi kufumbia macho swala kama hili.
Sikia nikwambie basi. Maisha kila mtu na maisha yake. Of course about me.
You think say they wise?
Mimi ndo maisha ambayo nimejiamulia. So ukikuta watu wanatumia hela zao, waache brother.
Tumia pesa.
Kaka anatumia pesa. Wewe kama utumii basi nenda. Usiingilie biashara za watu wala usitake kuleta mambo tofauti tofauti, mwisho wa siku ukasema walevu wako. Mimi sipendi.
Nisikilizeni vizuri. Mimi kama kipaza, alafu hizi pombe mnazokunywa asubuhi kama hii, mimi namwaga tu kama fundisho. Alafu na mkirudia mnakunywa pombe kama hizi asubuhi hii, mimi naweza nikawachukulia hata hatua. Sijui kama mnanielewa.
Mama yangu. Mama yangu, mdogo wangu usinishike dharau, dharau.
Hivi anajua bei yake huyo.
Yaani unamwaga pombe mshikaji wangu. Kwani mwanangu wewe unachukuliaje mshikaji wangu?
Mimi siwezi kukaa saa hizi muda wa starehe, sehemu za starehe saa hizi asubuhi.
Kwa nini umwage pombe yetu mshikaji wangu? Wewe polisi. Wewe polisi.
Nimewaambia mimi kama kipaza siwezi nikashuhudia ujinga kama mnaofanya. Naombeni mwende mkafanye kazi. Huu ni muda wa kazi. La sivyo kajifungieni nyumbani kama mtakufanya kazi mkalale.
Baridi, baridi, baridi mwanangu, baridi. Baridi. Poa.
Na nitapita tena hapa.
Sawa, baridi.
Nitapita hapa niangalie. Kama mpo bado mimi nitawachukulia hatua.
Baridi. Baridi, baridi. Baridi,
Shida njaa njaa, huna hela njaa njaa.
Sikia mdogo wangu. Wewe tatizo unanishika, ungeniacha. Lakini hawa watu wanakuwa machawa wezio, hawa wenzako machawa. Wametumwa serikalini huko, kwa yule yule askari.
Shampenga.
Lakini ukiniacha mimi nimpige. Kwani mimi sikia mdogo wangu, wewe ukiangalia mimi yule mimi ananipiga.
Aingie hata mwanangu.
Anipige?
Hawezi.